Nyingine tena hii hapa kubwa kabisa, tupo na Msami Baby kwenye exclusive ya Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Ni aje?
Poa, mambo yanakuaje?
Fresh, uko poa?
Mzuka kabisa.
Twende Slow featuring Country Boy, ngoma ambayo ndo ya kwako umeirelease na ndo ya mwisho, hujatoa ngoma nyingine kwa sasa. Mapokezi kwa mashabiki, labda comment zimefikaje kwako?
Mapokezi ni mazuri na siwezi kuijaji sana kwa sababu ni wimbo tofauti kulinganisha na nyimbo zangu ambazo watu wamezizoea. Kwa hiyo haiwezi kufanana na zile kwa sababu zile unajua ni nyimbo fulani ambazo yani ziko tofauti na hii, lakini mapokezi mazuri, comments nzuri sana, na lengo langu limetimia kwa sababu unapofanya kitu unakuwa na malengo. Kwa hiyo lengo ambalo nilikuwa nimeliplan limetimia, so nimefurahi kuona watu wamepokea vizuri.
Okay, kwenye ngoma yako ambayo ulifanya na Chemical kitambo kile kidogo, kuna kitu cha tofauti ulikifanya cha kumbadilisha Chemical. Labda tutegemee kitu gani kingine cha tofauti kukifanya kwenye ngoma zako za mbele zinazokuja?
Kwanza kwenye ngoma zangu za mbele zinazokuja, utofauti mkubwa sana katika maana ya kwamba zipo ngoma ambazo nimefanya collab na watu ambao sidhani kama inaweza kufikirika naweza kufanya nao collab, lakini utofauti kwenye performance ya video na audio kiujumla, ni performance ambayo nimeifanya studio na performance ambayo nimeifanya pia kwenye video ni performance ya hali ya juu sana, which is na uhakika itakwenda kuwaburudisha kama si kuwashangaza pia Watanzania na dunia kiujumla. So wategemee kitu kipya.
Msami ni msanii mmoja ambaye umeinspire vijana wengi ambao walikuwa wanapenda dancing au wanaopenda dancing. Una neno gani labda la kuambia, kwa sababu tayari wamekuwa wapo wengi sana mtaani ambao wanapenda dancing?
Kitu kikubwa tu, kuna changamoto. Changamoto iliyokuwepo ni hawana support, tofauti na miaka ya nyuma. Kulikuwa na mashindano mengi, mashindano yalikuwa yanatoa pesa nyingi, umeona? Yaani wadhamini, wadau walikuwa wengi sana wana support dance. So wanatakiwa wao kupambana. Lakini changamoto nyingine nimegundua kuna kosekana na madensa wabunifu. Yaani sio wabunifu, yani sasa hizo ukiingia club, mtu wa kawaida akicheza club na dancer hujui nani ni dancer nani ni raia, kwa sababu style ni zile zile, yani wanazocheza raia wa kawaida na wanazocheza dancers ni zile zile, hakuna utofauti, umeelewa? Unajua sasa fani ikiwa kila mtu anaweza kuifanya inakuwa ni fani fulani ya kawaida tu, kama kila mtu akiwa anaweza kuimba au kila mtu anaweza kuchana, maana yake hiyo fani itakuwa tu ya kawaida, kumbe kila mtu anaweza kufanya. Lakini vikija vitu vya tofauti ndio tunatengeneza ule professional kwamba huyu ni professional dancer, huyu ni mtu tu anapenda kucheza, anacheza. Sasa hivi kumekuwa na watu wanapenda kucheza, wanacheza. Hakuna professional wale ambao bwana mimi ni professional, ukinisimamisha hapo unaona tofauti. Hiyo ndio tofauti. So hiyo ni changamoto ambayo inawakabili. Mimi nafikiri wao wanatakiwa kuanza kuangalia kuja na vitu vipya, kubuni vitu vipya. Waachane na hivi vitu ambavyo vipo kila mtu anafanya vya kawaida kawaida. Yeah.
Moja kati ya interview yako ulifanya, niliangalia, ulisema kwamba una plani ya kufungua shule kwa ajili ya vipaji kama hivi vya dancing. Plani yako ile imefikia vipi?
Sidhani kama nilisema nina plani, nilisema ninalo wazo, lakini nikipata wadau wa kuweza kulifanya wazo langu likakamilika nitafurahi. So tuendelee kuomba Mungu tupate sehemu ambayo tutakuwa tunafundisha vijana, tunawaandaa ya vitu kama hizo.
Moja kati ya story ambazo ziko mtaani baada ya Ruge Mutahaba kufa ni kwamba kuna wengine wanakuambia THT imekufa, lakini kuna wengine wana story wanasema THT tayari inarudi. Labda unaweza kutuwekea clear hapa kwa mtu akaweza kupata jibu sahihi kuhusiana na THT.
Siwezi kuliweka jibu sahihi hapo kwa sababu sina mamlaka na wala sina kauli ya ndani kusema kwamba nini kinafanyika au nini kitafanyika. Tunaomba heri THT isimame, imetutoa, imetuzaa, wazaliwe na wengine. Kwa hiyo sina neno wala siwezi kutia neno la kusema nini kitatokea au nini kimefanyika au nini kinafanyika. Kitu kikubwa kama viongozi na watu ambao wanaisimamia wakiirudisha, hata sisi ambao tumepita pale tutafurahi pia.
Kuna ukweli kwamba toka fariki Ruge THT imelose au imepotea kabisa?
Sidhani hiyo ni mentality ya watu tu, lakini THT ni brand kubwa sana. THT haiwezi kupoteza jina la THT kwa sababu imezalisha watu wengi ambao wapo kwenye tasnia. Umenielewa eh?
80% ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wamepita THT. 80%. Lakini wanaojulikana ni labda tuseme 5% au 10%, lakini 80% kwa makadirio ni wasanii ambao wamepita THT. Sasa kwa kujifunza darasani au kwa kuja kupata madarasa na marehemu, yani kuna njia nyingi ambazo zimewatoa watu. Lakini sasa sio kitu ambacho kinaweza kukusemeka hivi wazi au kuonekana wazi. Inaonekana wale wachache ambao walikuwa wako pale.
Okay. Kitu gani kinakupa faraja kwa mpenzi wako au mtu wako kwa sasa hivi ambaye uko naye?
Kwa nini umeniuliza kwa mtu wangu ambaye niko naye? Una uhakika gani kama nina mtu au sina?
Wewe ndio utanipa jibu kwamba uko na mtu au haupo na mtu.
Ulitakiwa uanze na swali hilo. Wewe unaonaje, niko naye au siko naye?
Hiyo siri ya kwako hiyo baba. Siwezi kujua kama uko naye au upo naye.
Turuke hilo twende kwenye swali lingine.
Nataka mimi unijibu hapa kwanza.
Mimi sitaki kuyazungumzia mahusiano hapa. Sitaki tuiweke hiyo kwenye hii interview. Mahusiano tuyaache pending.
Una ushikaji wa karibu na DJ Mami?
Ya DJ Mami ni DJ, kwa lazima nitakuwa na ushikaji naye.
Kuna story kwamba juzi uligonganisha kati ya DJ Mami na msichana mwingine na ilitokea tafrani 40-40 Tabata. Na sosi inasemekana kwamba ni wewe. Story zipo tayari.
Hapana.
Kuna nini hapa kati?
Hapana, hakuna ukweli juu ya hilo. Ndio kwanza unaniambia, ndio kwanza nasikia. Yaani wewe ndio unaniambia na mimi ndio nasikia kutoka kwako.
Lakini unatokaga out na DJ Mami.
Na mimi natoka na washikaji wengi tu ikiwemo na yeye, kama tutapata nafasi kwa pamoja tunatoka.
Mara ngapi umewahi kutoka out na DJ Mami yeye mwenyewe kama yeye?
Mara nyingi sasa tunakutana. Mwisho juzi tulikuwa kwenye event yake. Alifanya event yake hapo Jangwani Sea Breeze. Tulikuwa pamoja.
Na ilitokea vurugu 40-40 ni nini?
Hapana, kwa sababu kwanza mimi siendagi, yani sio mtu wa kutoka toka sana. Nafikiri huyo mtu amenifananisha huko 40-40.
Kwa hiyo hakuna ukweli kuhusiana na hiyo.
Yani hakuna ukweli.
Na tukirudi kwenye mahusiano, unasema mwaka wangapi sasa hivi uko single? Au bado hatujaliweka clear kwamba upo single au haupo single?
Hatujaliweka clear hilo kama niko single sipo single.
Au sio? Sawa basi, ikitokea tayari unaamua kuingia kwenye mahusiano, sasa hivi utataka msichana mwenye sifa zipi na zipi?
Mimi nakutana na msichana yoyote ambaye anapenda maendeleo, ana support ninayoyafanya, namuelewa. Basi akipenda maendeleo maana yake atanisababisha mimi kuendelea. Akisupport ninachokifanya atasababisha mimi kuendelea pia. Anayenielewa maana yake kazi zetu zina changamoto nyingi sana. Kurudi usiku, kusafiri, ma story ya ajabu ajabu, yani anakuja sijui mara kafanya hiki mara hiki. Kwa lazima mtu ambaye anaelewa maisha ya kisanii yakoje.
Ngoma gani ambazo unapenda sana sana kuzisikiliza ukiwa katika labda kwenye gari yako tofauti na za kwako yani? Tatu.
Tofauti na nyimbo zangu, nyimbo napenda kusikiliza kwa sasa hivi kwa sababu kila siku playlist inabadilika. Mimi napenda old school kwanza. Napenda nyimbo za Kikongo kwa sababu nilikuwa nazichezaga miaka hiyo. Namsikilizaga Aurlus Mabele, na hapa Bongo kwa sasa hivi nasikiliza Bugana na nyimbo gani nyingine ya Bongo nasikiliza. Nyimbo nyingine ya Bongo naipenda, sijui imefunguliwa sasa hivi, lakini nyimbo ambayo naipenda sana Nyegezi. Kuna sound naipenda kwenye ile nyimbo. Kwa hiyo inanifanya nisikilize. Kuna sound imepigwa mule tamu sana.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki zako.
Kitu ambacho napenda kuambia mashabiki, waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kusupport muziki mzuri kutoka kwangu, na wawe tayari kwa sababu very soon tunaanza kuachia vitu. Imekuwa muda kidogo amesubiria, naona comments zao huko Instagram na sehemu nyingine, naona wakiwa na comments kwamba okay, Msami tunataka kazi. Kazi zitakuja. Kitu wanachotakiwa kuelewa kwamba mimi sifanyi kazi kwa kufuata upepo, kwamba bwana watu wametoa kazi na mimi nitoe. Mimi natoa kulingana na ratiba zangu mimi. Nilikuwa kwenye kupumzika, kurefresh, kupata vitu vipya, kupata mawazo mapya. Kwa hiyo wakati umefika sasa, nafikiri watapata chakula chao.
Thanks kwa time yako.
Mimi nashukuru sana.
Msami Baby kwenye exclusive ya Bona TV tulikuwa naye. Mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.